Profesa Mgaya na meneja mradi mtambuka wa saratani kutoka hospitali ya Aga Khan, Dr. Praygod Chua, wamesisitiza wadau mbalimbali kuwekeza kwenye magonjwa ya saratani ili kupata wataalamu watakaosaidia katika kukabiliana na changamoto ya saratani nchini.
Hospitali ya Aga Khan inatekeleza mradi mkubwa wa miaka 4 unaoitwa Tanzania Comprehensive Cancer Project. Huu ni mradi wa saratani Tanzania na unatekelezwa katika mikoa miwili Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam na Mwanza. Tukio la leo ambalo mimi nimekuja kama mgeni rasmi limeshuhudia utoaji wa barua za watafiti vijana ambao wameshinda katika uandishi wa maandiko ya utafiti au research proposals. Na maandiko haya yametokana na tangazo ambalo lilitolewa na mradi kwa Watanzania wote anayetaka kufanya utafiti kwenye maeneo ya saratani, na huyu mtafiti awe ni kijana, anaweza kuleta maombi yake. Lakini hayo maombi hayaletwi kama barua, yanaletwa kama andiko la utafiti. Na yale maandiko ya utafiti yalipokelewa maandiko 44, yakachujwa yakabaki 42, yakachujwa zaidi kwa kutumia vigezo ambazo vimetengenezwa na mradi yakabaki 20, yakaendelea kuchujwa mpaka yakabaki maandiko 9 ambayo ndio leo yale maandiko wale waliohusika na yale maandiko ya utafiti 9 walialikwa kwenye hii hafla ya kukabidhiwa barua zao za kwamba umeshinda huu utafiti kwa kiwango cha fedha ambacho walikuwa wameomba. Na hizi tafiti niseme kwamba ni tafiti za mwaka mmoja. Kwa hata kile kiwango cha fedha kinaonyesha hilo. Kiwango cha juu ilikuwa ni milioni 15. Mtu andike andiko lake, atayarishe bajeti yake isizidi milioni 15. Kwa hiyo zikapatikana hizo hayo maandiko 9. Na hawa ambacho tuliwasihi leo kwamba wafanye hizi tafiti, hao vijana 9 wa Kitanzania wafanye hizi tafiti kwa kuzingatia kile ambacho wameandika na kwamba watakifanya. Lakini mimi kama mwakilishi ninayetoka kwenye taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu Tanzania NIMR, nitoe pia angalizo kwa hawa watafiti wetu waliopata barua za ushindi leo kwamba katika utafiti kuna vitu ambavyo mtafiti anatakiwa kuzingatia. Kwanza ni umakini, aonyeshe umahiri wake, lakini awe mkweli, kwa sababu katika utafiti kuna dhambi kubwa tatu. Dhambi ya kwanza ni kukopi kazi ambayo sio yako ukasema ni ya kwako. Hiyo tunaita plagiarism. Lakini dhambi nyingine ambayo ni mbaya na hatutaki mtafiti yote ahusike nayo ni kutengeneza data au kupika data. Tunaita fabrication of data. Kufanya utafiti, umechukua hela, umekwenda tu pita pita huko ulikopita, unatuletea data na ripoti kwamba nimefanya ule utafiti. Hiyo ni dhambi kubwa. Lakini dhambi nyingine ambayo inawakuta baadhi ya watafiti ni mtu anakwenda field, anafanya utafiti wake, anapata data, anaziangalia, anaona mbona hizi data hazifanani na nilivyokuwa ninataka, mbona hazilingani lingani na kile nilichokuwa ninakitaka. Tunasema anazimasaji zile takwimu. Wengine wanasema anazi doctor, sorry Dr. Chua, sio kwamba daktari mnafanya hivyo, anazifinyanga finyanga ili zifanane na kile anachokitaka. Hiyo tunaita ni falsification of data, nayo ni dhambi. Kwa hizo dhambi tatu nimeziongea ili watafiti wote hawa vijana na wengine hata ambao watakuwa wananisikiliza hapa wajue kwamba unapoenda kufanya utafiti, kuwa mkweli, fanya utafiti, kusanya takwimu au data ambazo zinapatikana kwenye ule utafiti wako, Na kwa utafiti wa afya kuna na sheria zake. Lazima upate ridhaa ya yule ambaye unaenda kufanya kumshirikisha kwenye utafiti na kadhalika, lakini uwe mzalendo, kwa sababu ukitengeneza utafiti ambao umegubikwa na hizo dhambi, yale matokeo ya utafiti yako yanaweza kuwa mazuri sana, mtu akisoma hey, hii nzuri sana, lakini sio hali halisi. Halafu mwisho wa siku tunatengeneza andiko fupi la kuishauri wizara kwamba tafiti 10 au 9 zilizofanyika na hawa vijana zimeleta matokeo haya, ambayo tunadhani haya matokeo yatafaa katika kurekebisha sera au kutunga sera au kurekebisha afua zilizopo au kuingiza afua mpya katika kusimamia mifumo ya afya. Ukakuta yale matokeo ni ya uongo. Utakuwa umedanganya taifa, utakuwa umeumiza mwananchi mmoja au wananchi au jamii nzima, na utafiti wako unaweza ukaongeza vifo badala ya kupunguza vifo. Kwa hiyo ni vitu tunasema very serious sins, yani hizi dhambi ni kubwa kweli. Basi mimi nimalize kwa kusema kwamba hawa vijana ambao wamepata ushindi kwenye tangazo letu, tangazo la mradi, wakapewa barua zao leo, na ni hizo barua ina maana ni fedha utapewa kufanya utafiti. Mimi niwatakie kila laheri katika kutekeleza utafiti wao na niwatakie mafanikio katika ufanyaji na utendaji wa tafiti zao.
Tungeweza kuamua kama sisi kama mradi tufanye hizi tafiti wenyewe kwa sababu ipo budget, lakini tukasema hapana, ili kweli kupata tunasema ile local solutions for local problems, ni bora yule muhusika mwenyewe akiwa pale ndo atuambie yeye shida yake, anaona kuna shida gani na anaamua kutafuta suluhu ya hiyo shida. Sawa, kwa kusema hayo nawatakia kila laheri wote na natumaini mtafanya kama mlivyoandika. Kuna section ya methodology, kwa tunaamini mtastick pale pale, hamta deviate, msitoke kwenye ile methodology. Wizara iko hapa, NIMR iko hapa, vyuo vyote viko hapa, wote wanaangalieni. Kwa hiyo tunaomba na tunawasihi sana kwamba yani mfanye kwa uzalendo hizi tafiti, mkiwa mnafikiria Tanzania na mkifikiria mbele zaidi.
Mi naitwa Nashivai Kivuyo, ni daktari kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Napenda kushukuru programu ya TCCP pamoja na Aga Khan na wadau wote ambao wamehusika katika kutupatia award hii tuweze kwenda kufanya tafiti. Tuahidi tu ya kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tukishirikiana na wafanyakazi wenzetu katika maeneo tunayotoka kwa ajili ya kuweza kufanikisha tafiti hizi na kuhakikisha kwamba tunaleta majibu kwa ajili ya maswali mbalimbali yanayoibuka katika kutibu na kusaidia wagonjwa wa saratani ili kusogeza ili gurudumu la kuwahudumia wagonjwa hawa mbele.
Anaitwa Dr. Blessing Mkenda, anatokea hospitali ya Aga Khan. Napenda kuishukuru programu hii ya TCCP katika huu mradi wa kutuwezesha sisi watafiti kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na magonjwa ya kansa. Kwa muda mrefu kama ambavyo mmesikia, magonjwa ya kansa tafiti zake zimekuwa chache katika nchi yetu, na mojawapo ni kutokana na ukosekanaji wa fedha zinazosaidia katika utafiti. Tunashukuru sana TCCP na wadau wengine waliohusika katika kuhakikisha tunapata ufadhili huu na kwenda kufanya tafiti hizi. Labda tu tuahidi kwamba Watanzania tutaenda kutafuta majibu ya maswali yanayozunguka saratani katika jamii zetu na hivyo kusaidia kutengeneza policy nzuri kwa ajili ya matibabu ya saratani.
Zaidi ya bilioni 39 zimetajwa kuwekezwa kwenye mradi wa saratani mtambuka wa Tanzania, lengo likiwa ni kuboresha miundombinu za kutolea huduma za saratani na kuzalisha wataalamu wengi watakaokidhi mahitaji ya jamii.